Basi asante sana wa baba wa kivita na historia ya dunia. Piga simu namba 07 87 14 52 65. Piga simu namba 07 87 14 52 65 ili kuunganishwa na wababa wa kivita na historia ya dunia. Afrika hii kuna bwana mmoja nadhani ni Julius Kambarage Nyerere alisema the resources of Africa are on the hands of African people. Julius Kambarage Nyerere kwenye moja ya kitabu chake, baba yetu yule, baba wa taifa. Baba wa taifa sema kwamba the resources of Africa are on the hands of Africans. Vivyo hivyo alivyozungumza alivyokuwepo pale nani Osagyefo Kwame Nkrumah tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 1963 alisema kwamba Africa must learn how to utilize their resources. Africans must learn how to feed their people. Lazima tuwe na uwezo wa kulisha watu wetu, sio tunaganga njaa. Sasa Niger bado Niger Niger bado ni kimbembe ngolo mbembe indama jali mwenda. Nchini Niger kimbembe ngolo mbembe indama ejali mwenda. Wanyakisa wanakwambia imbombo zilipo. Imbombo zilipo ama imbombo ngafu. Wanyakyusa wanakwambia huko. Sasa maelfu ya watu, maelfu ya raia wa Niger ambao wameamua kuunga mkono serikali ya mapinduzi iliyoko madarakani, serikali ya Abdulrahman Tchiani, kamanda huyu ambaye ameamua kurudisha heshima kwa Afrika, aliyefanya mapinduzi tarehe 26 mwezi wa 7 2023 ya kumuondoa madarakani aliyekuwa kibaraka wa Ufaransa na Marekani Mohamed Bazoum. Basi maelfu ya watu walikuwa wamekusanyika mnamo tarehe 11 12 mwezi huu wa 8 mwaka 2023, wamekusanyika kwenye ubalozi wa Ufaransa wakipiga mayowe, wakipiga ukunga, wakiutaka ubalozi huo wa Ufaransa ufungwe, wakiwataka wote ambao hawahusiki ndani ya Niger basi wafungashe vyao virago tayari kurudi kule walikotoka majumbani mwao, nikimaanisha Ufaransa. Hata hivyo Ufaransa amegoma. Ufaransa amegoma kana kwamba Afrika ni kwake huku. Ufaransa amegoma kana kwamba Afrika huku ni kwa bibi yao Wafaransa. Ufaransa wamegoma kuondoka ndani ya Niger ama Niger. Jeuri iliyoje! Hii ni jeuri, ndio utakiwa uone kwamba wale watu wazungu wenyewe wanadharau. Wanadharau kubwa, hawezi kutuheshimu. Ndio maana ukisoma vizuri kwenye kitabu cha History O Level kinasema kwamba no, nani amezungumza huyu? Ni Arthur Okot yule Mkenya. Kwenye volume 1 African History anakuambia kwamba colonialism never intended to develop Africa. Kuna kwamba wazungu hawakuwahi kuwa na malengo ya kuiendeleza ama kuifanya Afrika iwe na maendeleo. Hawakuwa kuwa na haya malengo hayo. Colonialism never intended to develop Africa kwa nyakati hizo. Hata sasa hivi bado mzungu hana wala hana mpango wa kuiendeleza Afrika. Hana mpango huo kabisa mzungu. Hana mpango kabisa. Walivyokuja Afrika wakatugawa ili tuwe dhaifu. Walivyokuja Afrika wakatupa elimu ambayo ni fake ili tuwe dhaifu. Walivyokuja Afrika wakatupa nini? Uchumi ambao ni wa hovyo, uchumi ambao ni fake ili tuendelee kuwa dhaifu. Sasa maelfu ya watu wengine pia waliandamana mpaka kwenye kambi ya kijeshi ya Ufaransa nchini Niger. Kuna kambi ya kijeshi pale Ufaransa, pale Niger. Kambi ya kijeshi ya Ufaransa yenye wanajeshi almost kama 1500. Kuna kambi ya kijeshi pale ina wanajeshi 1500. Hiyo ni kambi ya kijeshi ya Mfaransa iko pale Niger kwa kipindi kirefu. Na wakati huo huo ndani ya Niger kulikuwa wazungu wazungukeni. Wazungu ni watu wa ovyo sana. Tunaishi nao ndio, tunashirikiana nao ndio. Wanatusaidia katika baadhi ya mambo machache sana, Lakini sio watu wema sana kama vile ambavyo wengine mmekuwa mkiwasifu na kuwa peti peti. Sio watu wema sana. Ndani ya Niger kuna waasi wa Niger Delta wa muda mrefu sana. Tangu miaka nadhani ya 96 97 wako waasi wa Niger Delta ndani ya Niger mle ndani. Lakini ndani ya Niger kuna kambi ya Mfaransa, kambi ya kijeshi kabisa. Ila fun enough ni kwamba kambi ile ya kijeshi pale imeshindwa kuwafutilia mbali ama kuwaondoa waasi walioko ndani ya Niger. Imeshindwa kabisa. Ufaransa hiyo imeshindwa kabisa. Haya, ukija ndani ya Niger vivyo hivyo kuna kambi ya kijeshi ya Marekani ndani ya Niger. Kuna kambi ya kijeshi ya Marekani ina wanajeshi nadhani 1000. Kambi ya kijeshi ya Marekani wanajeshi 1000 wako pale. Lakini wameshindwa kufanyaje? Kuwaondoa magaidi walioko ndani ya Niger kwa miaka yote hiyo. Sasa maana yake ni nini? Kama sio upumbavu ni nini? Kama sio Afrika tunarubuniwa ni nini? Ni nini hapa kama sio Afrika? Afrika mtu anasema ninalaani mapinduzi. Na ni Mwafrika mwenzetu. Ni Mwafrika mwenzetu. Ninalaani, ni mimi ninalaani mapinduzi. Mwafrika mwenzetu. Yupo kiongozi kabisa, rais wa nchi anasema ninalaani mapinduzi yanayotokea huko nchini Nigeria, nalaani Niger, nalaani mapinduzi. Kiongozi wa nchi kabisa, Mwafrika mwenzetu. Wakati mwingine wanaosababisha Afrika isisonge mbele ni Waafrika wenzetu. Ni sisi Waafrika tunakwamishana sisi ya Afrika tunashindwa kusonga mbele. Sasa jiulize, hapa chini Botswana kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Inafanya nini? Inafanya nini kambi ya kijeshi Botswana? Inafanya nini kambi ya kijeshi katika ukanda huu ya nini? Tunapowaambia wazungu matapeli hamuelewi. Tunapowaambia Waarabu matapeli hamuelewi. Ni utapeli juu ya utapeli. Sasa kama hiyo haitoshi, Ufaransa waandamanaji hao maelfu kwa maelfu walienda mpaka kwenye kambi ya kijeshi ya Ufaransa, wakiwataka Wafaransa wanyanyue miguu yao, wakiwataka Wafaransa waondoke katika ardhi ya Afrika, wakiwataka Wafaransa waondoke mapema sana. Serikali ya Niger imetoa siku 30, Mfaransa amegoma. Mfaransa amegoma. Jeuri ilioje! Dharau ilioje! Wanatugomea katika mataifa yetu sisi wa Afrika. Mzungu anatugomea sisi wa Afrika kwa sababu ya uchumi wetu mbovu, kwa sababu wanajua wao ni wanajeshi kubwa la anga, wanajua wako vizuri. Mzungu yani serikali ya Niger imesema Wafaransa waondoke. Mfaransa amegoma kuondoka, Marekani amegoma kuondoka kwa sababu ya kulinda maslahi yao, kulinda makampuni yao, kulinda, yani ni mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana. Sasa kuna mbabe mmoja Goita kutoka kule nchini Mali. Goita kutoka nchini Mali amezuia ndege za Ufaransa kuingia ndani ya taifa hilo. Na Mfaransa alivyo mpumbavu, alikuwa yani yeye huko Afrika Magharibi yale mataifa alifanya kama ni ya kwake. Alifanya kama ni ya kwake vile. Anaweza kaingia anavyotoka, akaiba rasilimali anavyotaka, akazungumza anavyotaka, akachimba nguo anavyotaka, akawapangia watu wa Afrika Magharibi namna ya kuishi, watakula nini. Huyo ni Mfaransa kwa miaka yote hiyo 63. 63 Mfaransa amekuwa akifanya anavyotaka yeye Afrika Magharibi. Anavyotaka yeye Afrika Magharibi. Sasa ameambiwa ndege yake imezuiliwa kuingia nchini Mali. Niger, kuna siku moja tarehe 8/9 ndege ya Ufaransa iliingia Niger kibavu, kimabavu, kindava, wakati serikali ya Niger ilishapiga marufuku ndege yote ile kuingia pale, lakini aliingia kimabavu kwa sababu serikali ya Niger ina mfumo wa ulinzi, ina mfumo wa ovyo dhaifu wa anga, waliingia pale. Lakini sasa Niger itafanya nini sasa? Utatungua ndege ya Mfaransa? Mfaransa jinsi alivyo wa ovyo. Sasa Goita leo tarehe leo amepiga marufuku ndege za Ufaransa kuingia mle ndani, sababu ndege za Ufaransa zilipewa kibali maalum cha kuingia ndani ya Mali. Kibali maalum cha kuingia ndani ya Mali. Huwezi ingia Mali kama unaingia chooni. Wazungu wanatakiwa wafahamu kwamba hawezi kuingia Afrika wanavyotaka wao ovyo ovyo tu. Ukienda Ulaya sheria kibao kwenda Ulaya. Kuingia pale Ulaya sheria kibao ngumu nyingi. Lakini wao wanakuja Afrika wanavyotaka wao. Alafu bado kwa hiyo mbali na kwamba tunawapa heshima, tunawaheshimu, lakini wao bado wanaendelea kutudharau. Mbali na kwamba wametuibia mali zetu nyingi na tunacheka cheka nao. Wametutia mpaka mashoga mashuleni. Yako mpaka mashule hapa Afrika yamejaa ushoga tu. Lakini bado wazungu wanatona wa Afrika mapunguani hivi, wapuuzi hivi. Unatoa amri ndege yoyote isiingie, na Niger ndege inaingia. Unatoa amri wageni wote waondoke, wanasema hatuondoki. Katika ardhi ya mtu mmoja, katika ardhi ya Afrika. Labda ningekuwa labda mimi, yani mimi labda kwa sababu tu mimi ningekuwa ndo rais wa Niger. Mimi naongea Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Ningekuwa mimi ndo rais wa Niger, wangeondoka. Ningetoa masaa 24. Masaa 24, 24 hours, mpuzi yoyote anatakiwa aondoke. Anywe mabeki yake aondoke. Lakini tumeshindwa kwa sababu tumezungukwa na vibaraka. Tumezungukwa na maadui ambao ni Waafrika wenzetu. Sababu Ufaransa na Marekani wametengeneza umaskini wa kutupa Afrika. Tuna majeshi ambao ni madhaifu. Tumejaa pia na uoga. Tunashindwa kuchukua hatua za haraka dhidi ya manyang'au. Mwisho wa siku tunafeli. Mwisho wa siku tunafeli. Nisiongee sana Wakulungwa, nisije mimi nikawakwaza watu. Nisiongee sana ndugu zangu waungwana, nisije mimi nikawakwaza watu. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, babu wa kivita na historia ya dunia. Na wasalimu wote katika